Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. And if you haven't done so, kindly consider subscribing. Okay guys. Guys, I've come to witness something. Na I think hata nyinyi watu wengi wameona hivyo. And guys, God is great. Venye Mungu anafanyanga kazi, sisi binadamu hatuwezi jua. Guys, kwa nini nasema hivyo? Cause nikikumbuka something what happened there before, yenye ilifanyika na mganga mpumbavu mwenye alikuwa anafanya kazi na Mama Shifuna, ndiye anafanya kazi na Amos, na pia tunaona ni kama ataanza kufanya kazi na Kinyambizi. Huyu mganga na Amos tunakumbuka Chisaka akiwa amekidnapiwa. The reason as to why I'm taking all this story long ni sababu I want people to understand. Chisaka akiwa amekidnapiwa na kukasemekana ametolewa donge la damu ambayo ilikuwa inaenda kutumika kutengeneza clone. Na the reason as to why hii clone ilikuwa inatengenezwa sababu walitaka isaidie akina Amos kumaliza akina Ndangulo na akina Raf na akina sasa huyu Chisaka. So wakaitengeneza na wakaeleza venye itakuwa inafanya kazi, but mganga akasema ile time hii clone itakuja kupatana na Chisaka, Chisaka nguvu zake zitarudi tena na clone nayo itaisha nguvu. But guys, hivyo si venye kumefanyika. Mungu wetu anafanyanga kazi venye sisi wenyewe hatuwezi amini. Tunaona clone wakati ilitumwa kwenda kumaliza Ibra, ilienda ikapatana na Kinyambizi yule ambaye naye alikuwa amekaa pale hakimgoja Ibra ndiyo aweze kumaliza akina Ibra na Chisaka, sababu alikuwa anasema Ibra na Chisaka ndio walimshika wakamshuti mguu na wakamfungia. So clone kupatana na hii nini, kupatana na Kinyambizi ilianza kuangaisha huyu Kinyambizi, na tunaona Amos akikuja kumsaidia. But now guys, mambo inaendelea kuchange. Nataka tuangalie hapa tuone clone iko pande ya akina Chisaka ama clone bado iko pande ya akina Amos, sababu saa hii clone imekuwa andui wa Amos, imekuwa andui wa not Chisaka, Kinyambizi, na pia imekuwa adui na yule mganga ambaye alisaidia Amos kuitengeneza. So saa hii clone iko pande ya akina Chisaka, sababu tunaona ikiwaletea ripoti ya chenye kinapangwa nyuma yao. Tumeona hii clone ikikuja kupatana na Chisaka, inaambia Chisaka that clone na Chisaka ni kitu moja. Chenye Chisaka anafikiria ndio clone inafikiria. Chenye clone inataka ndio Chisaka anataka. Hii clone inarudi inaambia Chisaka that they should go ahead, wamalize hawa watu, wamalize mzee Amos, wamalize huyu mganga na wamalize Kinyambizi. Wote wao. Hebu angalieni venye Mungu wetu anafanya kazi. Anafanya kazi venye sisi binadamu hatuwezi amini. Maombi yenye tunaomba inamfikia Mungu direct. Sababu guys, wakati tulisikia hii mambo na damu ya Chisaka kutumika kutengeneza clone, so many people prayed na wakasema hii haitafanyika, na ilifanyika, lakini after kufanyika ile clone imekuja kuwageuka. Hii clone saa hii iko pia andui na yule jamaa mwenye alikuwa amevaa blue mwenye aliwatokelezea akina Ndangulu kwa nyumba ya Chisaka. Na saa hizi tunaona mganga akipanga huyu security wa hii clone waende wafanye madhabahu fulani, waende wafanye kafara ndio hii clone iweze kuwa na nguvu. Na pia tumesikia kuna clone nyingine inatengenezwa ambayo inafanana na Ibra, na hii clone itawekwa kitu ndani ambacho itakuwa ina control ile clone inafanana na Ibra iweze kufanya maovu. Lakini clone ya Chisaka inasema inaenda kuzuilia hiyo yote. Is this not God working? Huyu si Mungu anafanya kazi?
Huyu si Mungu anataka kutuonyesha ako pamoja, ako pamoja kupigana hii vita. Ama mimi naona mambo yangu guys. Hebu niambieni nyinyi mnaona aje? How can you say all about this? Mnaona aje guys? Si ni Mungu anafanya kazi? Si ni Mungu anapigania watu wake? Mungu ndiye anapigania watu wake. Hey. Okay. The same clone imesema that yeye akienda kumaliza Amos, yes, akienda kumaliza Amos, yeye sasa hataishi tena. Na tunaona Chisaka akimwambia aende akaishi na yeye. But for me, I would prefer hii clone ionyeshe Chisaka mbinu venye wanaweza maliza Amos, lakini hii clone isimaliziwe ama isimalize Amos, ndio iendelee kuexist, ndio kama ni kusaidia iendelee kusaidia akina Chisaka. Me, that is according to me. Ama naweza kuwa nafikiria vibaya guys. Mimi nafikiria tu amwambie nguvu za Amos zinakuanga mahali fulani na ukiguza pale utaweza kumumaliza. So hii clone inafaa iende kwanza ijue the secret ya kumaliza Amos, alafu sasa iletee Chisaka ndio na yeye Chisaka aweze kumaliza Amos. So Amos haishangi. Amos ni yule aliuawa na akina Ndangulo, the following day akarudi, akauliwa tena akarudi. So ni lazima kwanza Chisaka wajue the secret ya kumaliza huyu Amos, sababu Amos na Chief ni the same. Hata Chief amewahi maliziwa akarudi tena, so wanatumia nguvu the same, na hizi nguvu zinatoana na aka kamganga aka kampumbavu aka. So guys, I think pia huyu mganga akimaliziwa kwanza, huyu mganga kama anaweza maliziwa ndiye amebeba nguvu za hawa wote. Ni kama venye akina Raf na Eric walimaliza yule mganga wa akina Mama Shifuna. So that what should happen to aka kampumbavu kamiliki vizima aka. Or what do you think guys? Can you comment to the comment section? Tujue ni njia gani wanaweza tumia kumaliza hawa watu, sababu wameshaambiwa na clone that they should finish these people. They should finish those people very fast. So guys, sijui nyinyi mnaona aje? Sijui kama mnaona clone iko pande ya kina Chisaka ama iko pande ya kina Mzee Amos. Sijui nyinyi mnaona aje guys? Hebu comment to the comment section. Na tuombe Mungu wazindi, hata ile wakitengeneza ikuje iwageuke guys. Mungu wetu lazima afanye kazi, sababu tunaamini Mungu aliye hai. Tunaamini Mungu aliye hai. Is it guys? Thank you so much for those who are watching my videos. I love you so much guys. And let us meet to the next video. Nawapenda sana na walove top guys. And thank you so much. Thank you so much. Comment section iko open. Watu wa comment waniambie mnaona aje about this clone and about these two teams. Hizi ni timu mbili, ya kina Chisaka na ya kina Mganga, lakini waganga obvious wameshindwa guys. In Jesus name. Thank you guys. Let us meet to the next video. Bye.